Hello, habari. Karibu Nifunze Tech. Leo tunaendelea na somo letu la 12 la jifunze program ya Microsoft Word na Nifunze Tech. Kwenye video ambayo ilipita nilizungumzia menu ya insert ambayo tulizungumzia chumba cha kwanza kabisa, tukaangalia matumizi ya page, tukaangalia pia na jinsi ya kuweka table katika document. Kwa leo tunaendelea mbele, tunakwenda kuingia kwenye chumba kingine ambacho ni chumba cha illustrations. Sasa hapa tutakwenda kukufundisha namna ya kuingiza vitu kama vile picha, kuingiza shapes, kuingiza hizi tunaita ni SmartArt, kuingiza chart, kuingiza icon, kuingiza 3D models, pia kuingiza screenshots katika document yako. Sasa tuanze. Kuna muda labda unahitaji uweze kuingiza picha katika document yako. Ni simple sana. Ukiwa kwenye sehemu ya insert hapa kwenye group la illustrations, ingia kwenye hii command ya picha hapa, bonyeza. Baada ya hapo watakuletea options kwamba unahitaji kuingiza document kutokea wapi. Kwa hapa unachagua picha yako inapatikana wapi. Kama picha yako inapatikana kwenye hii kompyuta, basi utasema this device. Kama labda ni kwenye stock image pia unaweza ukaangalia. Pia kuna sehemu pia ya online picha. Maana yake unaingia online kule, unatafuta picha, unaziingiza katika document yako. Kwa mimi hapa nitakwenda kuingia kwenye kompyuta yangu, nitabonyeza kwenye sehemu ya this device hapa. Kwa mimi hapa picha yangu ipo kwenye folder hili hapa, ambapo hii ndio picha yangu. Nitaibonyeza hiyo picha yangu. Baada ya hapa nitaingia kwenye sehemu insert hapa. Utakuwa tayari umeshafanikiwa kuweza kuingiza picha katika document yako. Kama picha yako itakuwa ni kubwa sana, basi utashikilia kwenye hizi kingo, zeni utaanza kuisogeza, utakuwa unaisogeza kama hivi, unaipunguza ukubwa picha yako kutokana na mahitaji yako ambayo wewe unahitaji. Kama unavyoona hapa, unaweza ukaipunguza picha yako pia unavyokuwa unataka wewe. Lakini pia kwenye sehemu pia ya insert unaweza pia ukaingiza shapes. Hapa kuna shape mbalimbali kama zinavyoonekana hapa. Kuna kuweka mstatili, kuna kuweka oval ambao ni duara, kuweka pembe tatu ambao ni triangle. Kwa hapa kuna shape mbalimbali ambazo unaweza ukaziweka katika document yako. Kama labda ni hii hapa ni mstatili rectangle, utaibonyeza. Baadaye hapa utaingia kwenye karatasi yako. Ukishafika hapa sasa utashikilia ile left button ya kwenye mouse. Baada ya hapo utaanza kudrag, utaanza kuiburuza hiyo mouse yako ili utengeneze shape kama hii hapa. Ya, ukiachia basi utaona imekutengenezea hiyo shape yako. Lakini pia kwenye insert pia unaweza pia ukaamua uweke charts. Kuna chart kama chart unaweza ukaingia hapa ukaziona chart. Ziko chart nyingi sana kama zinavyoonekana hapa. Kuna line chart, of course hizi ni graphs ambazo pia zenyewe pia unaweza ukaamua uziingize katika document yako. Ziko nyingi sana, kwa hiyo utaangalia unahitaji chart ipi au unahitaji graph ipi ambayo unataka uweze kuitumia. Kama labda ni line graph, basi utachagua. Kama ni bar graph pia, kama ni hii ndo umeipenda ya muundo huu utaichagua. Baadaye hapa kwa chini hapa utasema okay. Kwa hiyo mwisho wa siku itatengeneza hiyo chart kama inavyoonekana hapa. Tayari imeshakutengenezea hiyo chart yako. Lakini pia imekufungulia ile box. Ile box maana yake utalitumia kuweza kuedit hizi taarifa ambazo zipo kwenye hii graph yako. Unaweza pia uka change hizi taarifa za ndani. Labda niseme labda mahindi, labda niseme labda hapa labda ikae mchele. Kwa sababu hapa utafanya editing. Labda tuseme sukari. Umeona? Kwa hapa maana yake unafanya changes kutokana na data ambazo wewe utakuwa nazo. Kumaliza unaweza ukapiga enter, uka close ki close. Kwa sasa hivi unaweza ukaona, umeona kama inavyoonekana hapa, hiyo ndo inakuwa ni graph yetu kama inavyoonekana hapa, sukari, mchele. Ya, hii ni chart. Umeona? Hiyo ni sehemu ya kuinsert, maana yake unakuwa unaingiza vitu mbalimbali katika programu yako ya Word. Lakini pia kuna sehemu ya kuinsert pia, unaweza pia ukaamua pia uka insert. Hizi ni icons. Unaweza ukatafuta icon.
Of course naamini kila mtu anafahamu icons, vile icons unaweza pia ukachagua icons kama ziko kwenye kompyuta yako, ukachagua icons na zinapatikana wapi, ukasema insert na zenyewe zitakuwa zinaingia kwenye document yako. Lakini pia kuna screenshot, labda kama ni hapa utasema screen clipping. Kwa maana sasa hapa utakwenda kupiga picha, labda niseme labda hii picha hii hapa. Kwa hiyo utakuja hapa utashikilia batani yako ya kushoto ile left click utashikilia, baada ya hapo utadrag ili upige picha. Piga picha tayari. Moja kwa moja hii itatokea hapa. Umeona? Hii hapa. Ngoja nikuoneshe hii hapa, hii hapa. Kwa hii ilikuwa ni menu ya illustrations, jinsi ya kuweka picha, kuweka shapes, kuweka pia icon, kuweka SmartArt, pia kuweka chart, kuweka screenshot katika programu yetu ya Microsoft Word. Kufikia paka hapa, huu ndio mwisho wa video yetu hii fupi ambao tulikuwa tunaangalia matumizi ya tab ya insert katika group la illustrations. Kama video hii umeipenda, usahau kulike, pia usahau kushare, lakini pia usahau kusubscribe kwa channel yetu ya Nifunze Tech ili tuendelee kujifunza kwa pamoja matumizi haya ya programu yetu ya Microsoft na Nifunze Tech. Asante.